Habari, karibu tena Mziwanda Bakers. Leo tutaona jinsi ya kupika crisps za ndizi. Ndizi tunatumia ndizi mzuzu. Tutakata aina mbili tofauti. Karibuni sana. Kama mgeni, usisahau kusubscribe. Kama umependa video hii, naomba utupe like. Karibu. Hapa na ndizi zangu za mzuzu. Ni rangi tu, hazijaiva, lakini kuna ukikutana na iliyoiva inasumbua sana kwenye kukauka. Lakini ikiwa na karibia karibia unapata kile kisukari. Unapata ile ladha ya sukari sukari ambayo ipo kwenye zile ndizi mzuzu. Majina ni mawili ninayofahamu, ndizi mzuzu ama nkonjwa. Watu wa kanda ya ziwa Bukoba wanaita nkonjwa. Huku sehemu nyingine tunaita ndizi mzuzu. Sasa kama kuna jina lingine nitafurahi pia kulifahamu. Basi natumia kikwaruzio chetu hicho, kikatia chetu crisps. Sasa hapa tuna seti wote, unaona uzuri wa hichi chombo chetu cha kukatia crisps. Unaweza kusogeza unavyotaka wewe, upana unaotaka wewe. Hapo imekubali. Nadhani hiyo size ni nzuri kwa ndizi. Ile ya kwanza ilikuwa nyembamba sana. Basi hiyo ndio tutaitumia, lakini ndizi ya kwanza naona imeiva. Kwenye kupika utaiona lazima ibebe mafuta katikati. Basi tunaenda na kuangua hivyo, unachonga ndizi zako zikiwa zimeivaiva kidogo ni tamu tamu, kwa hiyo unaleta ladha ya kasukari kidogo. Basi hii ni kile kikwangulio chetu kingine ambacho unaona ndio vingi viko mjini, vingi viko masokoni. Hata hivyo vya kuadjust pia vipo, lakini naona vingi sana ni hivi. Na vyenyewe vinafanya kazi ile ile kwenye ndizi. Nadhani unaona inavyotoa vizuri. Kwa hiyo usipate homa kwenye kikwaruzio chako, tumia tu. Hata hichi ni kizuri. Basi ndizi zetu tunazikata kwa urefu kama hivyo. Basi naona ndizi ilivyo hapa. Naweka pembeni, tunachukua nyingine na naona tukate kwa design nyingine pia tuone itakavyo kuwa. Wewe utapendeza design gani, ipi itakupendeza? Lakini zote ni crisps, zote ni nzuri. Basi hii ni ya duara. Hii design hii unaweza kutumia ndizi yoyote ile. Hata zile ndizi ambazo si mzuzu zinatoa crisps nzuri kwa design hii. Lakini ambao mna ndizi mzuzu ni vyema, ndizi mzuzu ni nzuri sana kwa crisps, ni tamu kwa kweli. Basi kwa tunaenda kutengeneza hizi design zetu mbili tuone zitakavyokuwa. Mafuta yako yashachemka jikoni. Basi nazitupia crisps zako hivyo. Hakikisha mafuta yamechemka. Crisps hizi ni kama za viazi, ukizibebanisha imekula kwako. Zitana sana, hazitoiva. Zitakuwa ndizi za kukaanga. Kwa hiyo acha kawe kamoja kamoja hivyo ndio utapata matokeo mazuri. Basi unaziacha, unazipa muda jikoni, unazigusagusa kidogo, nadhani unaona zinavyoanza kuwa zimekakamaa. Ni nyepesi sana kuiva, yani mimi naona hizi ni nyepesi kuliko viazi. Viazi vinachelewa, ndizi ni nyepesi sana kuiva. Hizi nilizitenga, hizi ni zile mbichi kabisa zilikuwa, yani zile zinazoendelea kuiva kidogo. Hizi raundi nilomalizia hii. Basi unazigusagusa hizo, unaziacha zinaendelea kuchemka chemka, basi inakuwa tayari. Unaona? Basi unaona crisps zako zimesha, unaisikia hadi ile sauti kabisa kwamba zinavyo lia crunch crunch. Kwa hiyo crisps zako hapo ziko tayari, nazitoa.
Sasa tunaenda kuzipeleka pembeni zijichuje. Nadumbukiza hizi za round na zenyewe tuzikoroge kidogo zisijishike. Basi na venyewe vimeshakuwa tayari, tunavitoa. Vindizi ni vyepesi sana kuiva, ni vyepesi mno. Ukichelewa vinababuka, vinakuwa vibaya, vinakuwa vichungu. Kwa hiyo angalia tu kwamba zikisha kuwa ngumu, ujue ndizi yako iko tayari, imeiva crisps yako. Basi unaitoa, ipeleke inajichuja. Unaweza ukaimwagia juu ya tissue zile, not tissue, zile vitambaa vya jikoni wanasema tissue zitang'ang'ania, au kitambaa chako kisafi. Basi hapo unaweka zako chumvi, unaweza kuweka pilipili, basi tayari kwa kula. Asanteni sana kwa kuangalia video yetu, niwatakie siku njema.